Na kama kawa kama ndakla, tuko ndakla.
Tuko ndaka.
Tuko ndakla. Ndakla ni gani? Tuko ndakla, mission lazima iendelee. So jana tulimalizana na mambo tulikuwa tunafaa kujua and everything and everything, but tunasema lazima tukamilishe.
Yeah.
Yesterday we had a lot of things zenye hatukuwahi jua, and I asked some of us to translate the Maragolian to us na walitranslate, and it meant something very bad that we did not like, but all in all tutafanya everything so that this mission is successful, si ndio? Mission tunasemanga lazima tuingie mission, lazima tumalizane na mission, lazima everything ikuwe on, si ndio? Just hope you are okay, hope you pray for us tumalizane na hii mission. Bila kusema mambo mingi, Mr. International, greet your people.
Yes, thank you very much guys. I hope you are doing well. Sisi tuko hapa once again. Nashukuru Mungu kwa uhai, afya na kwa kila kitu ambaye ametuamsha, sababu si wengi wamepata kuona nafasi ya leo, lakini ndio Mungu atupatie nafasi ya kuona siku ya leo, inamaanisha kwamba alikuwa na jambo katika maisha zetu. So today is another day, tumekuja hapa katika ile mission yenye tulikuwa nayo and you know very well it's a mission of kupata ile ring. And so we are trying to do our level best kwa maombi ili tuweze kufanya nini, ili tuweze kufaulu so that we can get back to the mission that we were supposed to finish. And God has a reason as to why hii ilianza kuingia katikati tena, ndio iweze kufanyika jinsi inavyofanyika, because yeye ndiye anajua, he knows the reason as to why it had to happen this way. So natumai mko salama, natumai mko fresh. Tuko hapa mbele nyuma tuko na football na tunafaa tununue shamba ya 2 million. So leo
Tutabageni.
Leo ni Mungu ndo anatuongoza.
Niliambiwa wazazi wanajua kubageni. Leo nataka kubageni kama mzazi.
Sasa tuko hapa na football.
2 million, tunawambia mimi niko na 40 bob. Tuambia shamba ni 2 million, niko na 40.
Na nakwambia ile rungu utaekelea ukisema uko na 40 bob. Hiyo madamu unajua anajua hii shughuli ni timilifu.
Naambia niko na 40 bob, watafanya nini?
Wewe cheza na umeona huko mashete na vile watu jana ni kama wanasikiza huyo mama wewe.
Kwanza kaa umeona watu wamepigwa hapo hii leo mimi naye sitaki.
Nakwambia roho yangu leo Pampers ndio nimeekelea.
Leo naye nimeogopa.
Na
Nimeona guys, tumeona mtu akitandikwa kapum pum pum.
vita cheza. Kumbe hii shamba si ya mchezo.
Bana sijui.
Hii shamba si ya mchezo ndugu yangu.
Bana, hebu tukue na akili kidogo.
Hapa
Tuone vile tutatoka hapa tukiwa safe, kwa sababu tukijoka hapa sisi kuisha.
Hapa kuisha. Hapa guys,
But tunajua Mungu ako na sisi. We will make a plan. Plan always comes up, si ndio?
lazima haiwezi kosa, unaona. Na unaona tumekuja hapa kwa imani, unaona.
Kwa imani.
Kwa imani.
That's why told me.
Imagine 2 million to 40 bob. Hiyo ndio iko kwa mfuko. So you guys, you can just imagine tunakuja kununua shamba 2 million yenye unajua ni shughuli timilifu. Unaona? Na mtu ametandikwa mpaka wanamtoa macho wanaingiza nini mchanga. Yaani ni jambo hata nakwambia hii ni kichoka uoga. Sasa wewe cheza.
I fear this place.
So guys, thank you very much. Naomba tu mtushikilie kwa maombi kabisa, ili Mungu aweze kutushikilia. Na natumai our cameraman pia natumai uko gangari.
Yeah, by the way guys, inabidi turekodi hivi kwa sababu hatutaki huyo mama ajue tunamrekodi.
Ushikilie. Yeah.
So msijiulize mbona leo cameraman anafanya hii, si hii ndio mambo yake.
Yeah.
Eh? Tunatumia bana tu. Mimi ningekuwa na mtu huku uone vile mtu anatolewa macho anaingizwa kwa mdomo.
Yaani wewe cheza.
Huku watu hawana utu. Huku watu hawana utu. Na unajua kuna vitu zingine huwezi ongea ati oh, Mungu atakusaidia uniache tu mob justice.
Hisi shamba mchezo. Cheza. Cheza. Cheza.
We do not want to die. So let our cameraman do his job the way it is seen best.
Yeah.
Bora information imepatikana, si ndio? In fact he's doing the best job kwa sababu si bora anatuonyesha si wote.
Imepatikana. Exactly. Yeah.
Yeah, anatuonyesha si wote. Sisi hapa ni mabroka wa shamba, tumekuja kununua shamba la 40 million, tumetembea kutoka huko 1000 kilometers away, tumekuja huku and all that.
Yeah. Yeah.
Tuliambia watu, tuliambiwa mtununulie gari bwana.
Hey, jamani.
Mission zinatukimbizanga hapa na pale, sijui oh, eka huu, kuhaya gari ni pesa mingi.
Mtu aliniambia nivae vizuri. Unaona? Mimi nakwambia guys, hii hapa hata unaona Long Johnte amevaa rahisi. Mimi niko na jeans ile tight. Yenye ikifika.
Ni masaa ya mbio. Mimi heri tu I pray that uniruhusu tu nivae hivi kwa leo. Ndio kukianza mbio at least na matako yangu makubwa makubwa na mapaja nononono nitang'ang'ana.
Usiare tena.
Leo nimevaa pampers.
Sawa.
Yeah, so guys, yeah.
Guys, we called the woman, tukamwambia tuko hapa. Don't know why she's a bit late, but atakuja tu.
Yeah, mtu back up na maombi. Guys, yani kitu tumeona leo wenyewe hii si shamba ya mchezo. Wenyewe usicheze na Maragoli. Amesema ni Maragoli. Usicheze na yeye. Hapa ni hatari. Although as you can hear the generator. Nakwambia hii shamba yani ni shamba ile sambamba. Nakwambia hapo ukiweka bibi yako. Eh? Hapa yani maisha itakuwa fresh, yani life. Life ile ya kimaajabu.
Oh.
Ah, mama, umefika?
Nimefika, habari za kwenu?
Ah, tuko salama kabisa.
Salama.
Ya, tuko salama.
Nimefika kabisa.
Tumefika.
Karibu, karibu.
Jana ulisema unatuletea soda, hatukuona soda bana, njaa ilitupiga.
Yaani nikashikamana huko nikapata anjeri mambo ya wamama.
Ehe.
Nikaanza maneno ishange. Sasa ni baadaye nikakumbuka gani kulikuwa na wageni kwa boma.
Eh. Mm. Yeah.
Sasa ndio kwa maana nikaona masaa tena imeisha.
Aha.
Sasa ngoja tena siku nyingine nitawapanga vizuri.
Oh, ah, hiyo iko sawa.
Pia tulikaa
Mm.
Mm.
tukachoka choka, tukasikia acha sasa tuende, kwa sababu pia tulikuwa na kazi zingine za kufanya.
Yeah.
Tukasema wacha tuondoke tuende tumalizane na hiyo kwanza.
Mm.
Oh, lakini msijali. Sasa next round itakuwa nitawapanga vizuri kwa sababu
Yeah. Yeah. Oh, nasikia hata generator inapiga ni maji na mwagwa mwagwa.
sasa hii nikwambia venye mlikuja wakati ule mwingine, sasa hii maendeleo na mimi imeanza hii sasa.
Mm. Oh, tumepata maji na mwaga. Eh, uko na wafanyikazi wazuri sana.
Hakuna
Wanachapa kazi.
Sana.
wako na bidii sana hawa.
Aha.
Hako sawa kabisa.
Aha.
Hii shamba bado inawaita tu bado.
Ai, hii nayo imetupa. Ukiona tumefika siku ya leo, ajua yenyewe kweli.
Mm.
Ukiona tumekuja round 2.
Eh, jua yenyewe hii ni shughuli ya kumalizwa hii.
Basi sasa hii ni yenye hii matatu pap mkononi.
Mhm. Mhm. Oh, hiyo iko sawa.
Haya.
Umeshinda salama lakini.
Niko salama.
Ehe, familia, mzee.
Familia kwa safi, niko safi.
Akuje tupatane ama hata tungeongea kwa simu jamani.
Mm.
Sasa nikamwambia masaa yake ni saa kabisa.
Sasa atatusainia aje title deed?
Eh, yeye inafaa tusainie.
Sasa mimi nitamsimamia kwa upande wa kwa niaba yake.
Ah.
Yaani mtakiingia usiku saa 6 amechoka, sasa tunaona sasa.
Hiyo saa tena itabidi umeenda uka make sure amesign ndio ulete.
Mm. Sasa hiyo process yote ya title deed yote ndawashughulikia wote.
Ah.
Bado pesa ingie tu kwa account pap.
Mm.
Hiyo yote ndawashughulikia.
Hii sasa si mpaka tena tuende tu develop. Na sasa unajua title deed pia lazima tungekuwa tunaiona. Unajua vitu zingine ni poa tufanye search nini ama vipi.
Hiyo na msiko na tashwishi hiyo, hiyo nitawapanga tu vizuri.
Unajua hata gari ukienda kununua, before ununue, unaulizanga hey, logbook iko wapi?
Eh. Mm. Mm.
Ndio logbook inaletwa, tunafanya masearch mbili tatu vitu kama hizo.
Hiyo
Alafu na inatuhakikisha yenyewe gari ni yake.
mm.
Eh.
Hiyo na msija, hiyo nimeshapanga mikakati.
Oh, yani mkakati iko sambamba.
Hiyo mtaiona kwa sambamba kabisa, hii imeivana. Hapo tu ni kusign tu na kupeana.
Kijana kupeana kijana aweke familia.
Hiyo harusi inakaribia na
Ndio hiyo sasa.
Eh, bana.
nataka nimalizane na hii deal before harusi ifike.
Hiyo si eh.
Ndio nikileta mama hapa nimefunga macho namwambia surprise, surprise.
Mm. Ai.
Sasa hiyo sijali.
Surprise baby.
Najua hata wewe ukisurpriseiwa na kitu kama hiyo
Eh.
Mm.
yenye inaweza hold future inakuanga smart.
Mm.
Iko
Surprise baby.
Unasikia?
mm.
Eh, karibu mama.
Ah,
Mm.
Hiyo ndio sikuwa na tashwishi. Hiyo naye hapo ukiwa umekanyaga hapo, hiyo ndio yako.
Mhm. Ai.
Kama tu venye Musa kwenye Biblia aliambiwa namna gani?
Mm. Mm.
Toa viatu.
Toa
Hapo penye unapokanyaga ni patakatifu. Ndio hiyo sasa.
patakatifu.
hapa ni patakatifu.
Ndio hiyo sasa.
Ai, hapa patakatifu kabisa bwana.
Eh. Haya.
Eh, ai iko sambamba.
Unajua Bible.
Iko sambamba.
Ah, wewe uko sawa.
Mm.
Na ilikuwa hata umpatie hata huyu kijana hata umpe connection na bwanake ya ring vitu kama hizi.
By the way, nilijaribu kutafuta ring na sikupata.
Eh. Mm. Eh.
Like
Hiyo ring.
Mm.
yako ni namba gapi na
Eh, hujui kuangalia namba, mimi najua kuangalia namba. Ile nataka
Unajua sasa hii ni siri kati ya mimi na mzee.
Ah, si ile namba tu ya kuangalia size, ujue inaweza kutosha.
size ama brand na alloys.
Eh. Mm.
Alloys zake.
Eh.
Sasa
Hizo ma tools, Alloys.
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 Alloys ni ingredients.
Oh, ingredients hizo ma Royco.
Oh, sasa kama sasa unataka ring yako utaniambia unataka
Huyu anakaranganga ring zake na Royco.
Madamu hii tukiangalianga ule nani ule alikuwa anasema msheveve, tulimpatianga nini, tulimpatianga ile ring ya harusi, tunakumbuka tuliendanga kumtafutia.
Hapo kwa namba najua hapo ni vigumu sana.
Au unaifanya tu hivi mtu anaona tu namba nini.
Imefichika, hizo onekana imefichika, iko ndani ya kidole.
Oh, ndani ya sura nini?
Ai, iko ndani ya kidole ikatoka hivi na imefichika kabisa.
Oh. Iko sawa. Inaonekana ndoa yako ni sambamba.
Ah, iko sambamba kabisa.
Wenyewe mlibarikiwa. Mtu kuvalisha pete si mchezo.
Vibaya sana.
Sio mchezo hiyo.
Yeah. So wewe leta bibi yako ule mwenye bibi yake anakuanga na nini kubwa kubwa. Ukimweka hapa analima, si ati anajaza huku nyuma na chakula zinaharibika kwa shamba.
Sio kubwa kubwa ndo watu wanataka.
Ako na manini kubwa kubwa, anakuja analima, zinapunguka, si kukaa tu hapo.
Punguza ziende mahali.
Yeah.
Sawa madam, unajua we have to see the site like we first ndio tujue like how we are going to
Yeah.
deal with everything, the money and all that. Yeah.
Kidole huko.
No.
Halo. Wira. Embe muramu muraibe. Akubeho sagara mbasu ni munyingi sana. Abandu mungoroba baro bazi sasa kana kandi bazi bijajise sasa ngezekana idili labo nere kandi. Kandi batebisa sasa iringi daye kari ngoto beni mipango kida no inzi banara dawe. Ola he ngoroba nzidhira nzibara zira. Sasa bahati mzuri he kangobole sasa. Mana yendona iringira msakuru wange nangire nendo mulina wange kusema story. Ngobora ituza kila kindu. Sai ndakubahatika sana sai. Kandi umanyike zina zibeshimbi kufa sasa genekana ngore bwangu sasa. Ili mbuga ibale yosi alafu baada manzike msakuru sa pole pole pap alafu genekana ngore bwangu she. Gabida she. Anaramba nzi ndakwibanga kare anaramba. Nkuba nivisherehe kuna kora isherehe kalina kugena mpaka kusinze ng'ombe kwa. Haya sawa. Ndapambana naye mpaka make sure ndakumtaza hasi pap. Kandi ni sumu. Sawa.
Na nimesikia tu sherehe ng'ombe. Kwani kuna sherehe wapi tuende? Ndavulela ndavulela sherehe ng'ombe.
Shi papa shi kurungundi.
Isingwengwe.
Shaundirenge sha sunguru sunguru se sikwembe.
Isikuembe isihaka isitansi.
Si haka si bangala. Hiyo lugha yako.
Sherehe iko wapi bwana? Hata utualike sherehe tuchinje ng'ombe.
Lugha yako si tofauti.
Ili mambo tu ya nyumbani kuna mtoto anatianga anatahiriwa.
Oh.
Oh, sasa ila kutahiriwa sasa.
Ah, ile kutahiriwa. Ah, sisi tunakuja hapo Mulembe,
Mulembe, Mulembe FM,
Ndio hiyo sasa.
Mulembe FM, si bangala, si undu, si lenge, si kwetu, si kwetu.
Mulembe. Isi ndo isi. Isi ngengesi.
Hiyo ndio hiyo sasa.
Ai. Hiyo iko sawa.
Iko sawa kabisa.
Unajua mimi najuanga ki nini Kijaluo. Hiyo unasema ni lugha gani?
Hiyo hii Kimara hiyo.
Kimara hiyo, Kimara hiyo. Hiyo ni lugha gani?
Hiyo hatuelewi, lakini sasa umesema sherehe na ng'ombe, tukasema hapa kuna sherehe
Hapana, si hapa. Yaani inakuja after 6 months, itakuwa December.
Ah, hiyo tuko ndani.
Kutahiriwa, Anatahiriwa.
Oh, anatahiriwa. Ah, hiyo iko sawa. Kwanza hiyo inakuanga na sherehe kubwa kubwa bana.
Itakuwa kubwa kabisa.
kubwa sana. Na kama tenant wa landa, tunaweza jipata huko hatuna form siku moja, unatuambia kuna ile utairisho, simkuje hivi mkule
Yes.
Sasa mkuja.
ng'ombe.
Hiyo lazima nitawaalika hiyo.
Ah, lazima tutakuja.
Hii nitawaalika kabisa.
Mulembe FM.
Mulembe.
Hapa mkuje basi na marafiki wote.
FM.
Sasa ushatutupisha network, sisi tumesikia tu sherehe na ng'ombe.
Sherehe na ng'ombe.
Sherehe na ng'ombe. Hizo sherehe za circumcision hizo.
Oh,
Oh.
si ndumbu. Indumbu, unajua indumbu nini? Ikutupa. Indumbu inakuanga ni mgongo. Indumbu.
Ndio.
Cheza. Sasa si tuonyeshe hata title deed hata kwa simu.
Yeah, like we have to be sure because unajua tunataka like we complete this deal.
Sasa mkikuja sasa next round sasa nitapata hizo documents zikiwa ready. Sasa ni kusign tu kupeana.
Sisi tulikuwa tunataka tumalize basi kesho.
Sasa iko on the process sasa.
Oh, oh.
Iko on the process.
Leo tulikuwa tunataka walete wale watu wa kupima, sio? Wanaweka zile mawe zinapigwa pale, mawe inapigwa pale, kama hivi.
Sasa hiyo siku ya nini itakuwa hiyo title deed sasa.
Yeah,
Sasa ndio tutakuwa tunapima kila kitu. Kila kitu itakuwa ni complete.
Oh, mzee atakuwa.
Na mzee atakuja siku.
Ah, unajua wanaume.
atakuwa
Atakuja siku.
Oh.
For evidence.
Bwana u sehemu yangu, rafiki
ndio at least ikuwe rahisi kusign title.
Ikuja tu sasa.
yangu wewe, katika safari
Sasa kama mzee
Oh,
yangu tatembea na wewe,
itakuwa
itakuwa rahisi kusign title deed kwa sababu atakuwa hapo.
pamoja na wewe, pamoja
atakuwa hapo. Kana rasmi.
Huu kidogo tu niongee na huyu jamaa wangu kuhusu vile
na wewe,
Dakika moja.
tutatoa pesa.
katika safari yangu
Unaweza ongea na Shigundu Shikanda.
Sikirende.
tatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe,
Ano. Ai. Nakusana bora. Kai bafunga nakuba bagwanya uongo. Ai, ano nakubamara. Ai, ile yakwingira na burayi.
katika safari yangu tatembea na wewe,
Kabisa girigari. Ai.
Sasa mama,
Kali sukari uranora sukari. Ai, behada ni girigari.
pamoja na wewe,
Sukari uranora.
harusi ni sauti ya
pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe.
Girigari. Ora iringi layo inu musakuru. Babanyingara. Odaka ndai ndamana kuda. Zibali zindi bale bayisa ndakuzinyola byose pe. Nakukamura byose zibali zindi midogami zinyumba.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea na wewe,
Ai, sai ndakuduka sana. Zinyumba milime Karibuni tubekitandira. 5 acres. Ni midoga zibiri. Ai.
mama harusi, si nyamaze tukuliwe.
Sai mbembere sana. Wa.
Sasa lakini sasa unajua mama harusi ananishangaza tena. Yaani ukakaa huko.
Kando kano na
pamoja na wewe,
siku
Sisi
pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja
kama haoni. Sasa unajua mambo anaona makuti. Kama ni kama unaona. Saidia hii ni harusi ya kwako peke yako ufanye harusi nao, unaona? Anafanya naye harusi, pia umefanya naye harusi na
Hata mi unajua hiyo harusi ikimalizika itakuwa vizuri kama nitakuja na convoy mingi, si unajua?
na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu tatembea
Na hapa kuna njia magari naingia nayo vizuri.
na wewe.
Iko.
Sasa unaona ukishaweka laini ile ya zile mabati zako umeweka pale.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu tatembea Na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari.
Sasa unajua mama harusi ananishangaza. Sasa anashindwa mama mkubwa kama hamuoni. Unajua ni mambo Unaona sasa hii mambo inanishangaza hadi mimi nashangaa. Huyu mwingine mchawi mwenzake amuoni, unaona analia mpaka amemshtua ndio analia.